Jambo, tunafurahi umeweza kujiunga nasi leo tujifunze jinsi ya kutumia chapisho za katuni za Alongsiders. Hadithi hizi zitakusaidia kukua katika imani na katika stadi za uongozi na kukusaidia kumfundisha ndugu yako mdogo ili amjue Yesu. Karibu kila mwezi utapokea chapisho jipya la katuni kutoka kwa kiongozi wa kikundi chako. Chukua chapisho hilo na usome kwa uangalifu na ndugu yako mdogo. Sio lazima ulisome lote kwa mpigo. Mnaweza kulisoma kwa pamoja kwa muda wa wiki kadhaa. Lengo ni kumsaidia ndugu yako kuelewa somo hilo kwa undani. Njia bora ya kufanya hivyo ni kumuuliza maswali mengi. Kwa mfano, unapomwonyesha jarida, muulize anaona nini. Muulize anafikiria somo linahusu nini. Mwambie asome kichwa. Unapopitia kila kurasa, muulize maswali mengi. Mruhusu ndugu yako mdogo asome maneno hayo mwenyewe ikiwa anaweza. Katika kila hadithi, utaona kuwa kuna wasimulizi wawili. Watakuwa katika kila chapisho, na baada ya muda utapata kujua zaidi kuhusu maisha yao na familia zao. Kila moja ya hadithi hizi inazingatia mada tofauti. Utajifunza vitu kama upendo wa Mungu, msamaha na uponyaji. Utajifunza jinsi ya kukabiliana na madawa ya kulevya na pombe, kamari na uoga. Utajifunza juu ya uongozi, uadilifu, uvumilivu na maono na mengi zaidi. Itakapofika mwisho wa mtaala huu wa miaka 3, wewe na ndugu yako mdogo mtakuwa mmekua sana katika imani yenu, tabia na stadi za maisha. Mwisho wa kila hadithi utapata maswali mawili au matatu ya majadiliano. Jadili kwa umakini haya maswali na ndugu yako mdogo. Fuatilia huo mjadala na maswali ili ndugu yako mdogo awe na nafasi ya kutosha ya kutoa maoni na hisia zake. Sikiliza kwa makini na uombe pia hekima. Baada ya maswali ya majadiliano, utapata shughuli ya matumizi. Hakikisha kumaliza shughuli hiyo na ndugu yako mdogo. Ukitaka, mnaweza kuifanya hiyo shughuli kama kikundi na Alongsiders wengine. Mwisho, kuna kifungu cha Biblia au hadithi ya Biblia. Hii inahusiana na hadithi na ni fursa nzuri kwa ndugu yako mdogo kuzoea maandiko. Unaweza kumhimiza kukariri kifungu kimoja au viwili. Au omba ukipitia maneno hayo, ukiuliza Mungu azungumze naye. Ikiwezekana, mwachie ndugu yako mdogo chapisho la katuni. Labda angependa kushiriki na familia au marafiki. Hongera, unamsaidia mtu mmoja kuwa mfuasi wa Yesu. Unaweza usione mabadiliko kwa mara moja, lakini kwa muda wa miaka 3 ijayo, ukiendelea kuwa mwaminifu, utaona Mungu akibadilisha maisha yao. Huu ni ukufunzi